Shamba. Kwa hiyo leo tembele au?
Ha, tembele unalipata wapi? Majani ya maboga kama kawaida.
Sawa basi. Nenda.
Ila
Samani. Njoo mara moja.
dada, mimi bwana kuna jambo nalifikiria sana.
Kuna kitu nataka nikwambie.
Nishajua.
Ushajua? Nini?
Nataka umuoe wifi yako.
Hilo lipo, lakini kuna lingine.
Haya, niambie kaka.
Sawa.
Ni hivi. Mimi nahitaji kwenda mjini nikatafute maisha.
Hmm?
Sababu mwenyewe unaona maisha haya mpaka lini? Sabrina, maisha ni vile unavyopenda kuishi mwenyewe na sio kupangiwa. Tazama maisha yetu, tunaishi kwenye mazingira ya watoto yatima. Sasa nakushukuru wazee wetu kwa kumtachia hichi kibanda. Nimejitahidi, umesoma hadi darasa la 7. Hakuniangusha dadangu. Ulifaulu vizuri sana kwenye mtihani wako. Lakini kumbuka umeshindwa kuendelea na shule kwa ajili ya hali ngumu alionayo mlezi wako ambaye ni mimi.
Hata kama kaka, mimi nishalizika kuishi maisha haya. Tuishi kama tunavyoishi kaka.
Hapana, mimi sipo tayari. Tambua kila kitamkujua na kuchomoza siku zinabadilika na umri unakwenda. Najua unajua kwamba nina mchumba. Sasa nitatimiza vipi malengo kama sikufanya kazi? Nahitaji kukutunza dadangu kama marehemu mama ulivyoishi. Cha msingi niombee dua huko unapokwenda ukafanikiwe. Naahidi nitakukumbuka kwa kila utakachofanya mama wangu mpenzi.
Sawa.
Lakini hata mimi nafikiria maisha yako utakayoishi baada ya mimi kuondoka.
Lakini haina haja kulia kwa sababu ipo siku na wewe utakuwa familia yako.
Je, utakuwa unalia kila siku kwa sababu ya mimi?
Sabrina, cha msingi niombe dua ufanikiwe
Unapokwenda labda uende
sisi tutakuwa watu wa kwanza kujenga ghorofa hapa kijijini. Sawa.
Shangazi, hapana, sijamuaga. Na hata sijamuaga kwa sababu
Mimi nikiwaga watanizuia, alafu sitamuaga. Ila acha mimi niende, afu na wewe utaniambie.
Maisha tunavyoishi. Maisha.
Vipi?
Safi, vipi wewe?
Poa za asubuhi.
Ningekuwa nani tu hapa.
Naona mwenyewe unalimalima.
Bwana, si unajua yote kukosa mwenyewe.
Sasa unafikiria hata ungekuwa na mke hii kazi ya nani? Si kazi yako.
Hamna, unajua angekuwa wifi yako hapa. Sasa mimi nimejilalia.
Na kitu kama hiko na ujiamua, angalia mijani namna ile paka mlangoni.
Wewe kosa mke.
Ah, hamna lolote. Ehe, afu nimekumbuka kitu. Jana ukanifurahishaje?
Nini?
Kwa jana tulifanya nini?
Ah, uwanjani.
Sasa je?
Ah, kawaida. Kawaida.
Nyauli kumbe unadaka mpira namna ile?
Kawaida, hamna daka sana.
Basi nakwambia jana nikashangilia, usiniumizie Nyauli wangu. Makelele makelele gani?
Mmoja ndio kwa nashangilia.
Yaani nimeshangilia kakaangu. Usikie sauti yangu leo imekauka.
Basi nilikuwa kusikia peke yako uwanja mzima. Kama hamna.
Wanapenda masiara. Sasa mimi acha niwahi mtoni. Manake watu sasa hivi wanafua. Naoga basi maji inachafuka, ukichelewa tu utakuta maji machafu. Kwa ndo maana nataka niwahi asubuhi nikute maji meupe.
Sawa.
Poa, endelea na kulima lima.
Baadaye nitakuja nyumbani.
Unakuja baadaye? Tunacheza usoro karate. Panga. Banda la panga.
Wapi? Taratibu gani? Angala kumix. Wapi mmelima? Napewa pesa wapi? Wapi mmelima? Mama pesa amewapa hajawapa?
Nini mbona nasoboka?
Asira acha baba, asira asira. Asira asira acha babangu.
Wapi mmelima? Wapi mmelima?
Yako mwenyekiti, ile naroka mwenyekiti, iko sisi tunalima. Tunapitia kilabuni.
Na huyu ndo ananishawishi. Yaani huyu ndo ananishawishi basi.
Mama kawapa pesa hajawapa?
Iko mama patia pesa ila chukua hii.
Wewe
Iko nachukua wewe tunaingia pale kilabuni hii.
Masai Masai babangu.
Haya wapi mmelima? Wapi mmelima?
Ah, sisi kwa kweli hapa tumefeka na siku ile tulivyokuja hapa mwenyekiti. Sisi tulijua tumekuja na majembe tumelima, kumbe tumekuja na mfekeo.
Sijaambia kufyeka mimi, nimeambia mlime.
Sasa mama sikiliza. Swali hili nishalifanyia kazi. Ndio maana nimekuja na mgambo wa kijiji. Kwa hiyo wakulima hapa watalima. Sawa mama?
Mama mbona hivyo mbona unaita fungu nyungu mamangu.
Mimi naondoka.
Amlimi mmekuja kufyeka fyeka tu basi. Na mimi nataka mlime nipande nyanya.
Hiyo tunamaliza sisi wenyewe na wewe. Inaenda kunaleta ili hii hapa polisi na hii nini.
Tulia. Kwa kuwa mwenyekiti kanileta kwa sababu ya swala hili.
Ndio.
Nitahakikisha nawasimamia mpaka amalize kulima shamba lote hili.
Asante baba.
Kwa hiyo usiwe na wasiwasi. Wewe nenda kaendelee na shughuli zako.
Mamangu unaleta fungu nyungu wewe.
Nyie, sikilizeni. Sasa hivi muende mkachukua majembe mlime.
Sasa umeachwa sisi sio utupige sawa babangu.
Yuko napenda sifa ile.
Msipochukua jembe mlime hapa, lazima mle kichapo. Hiyo lazima. Tena pasta kachukueni majembe.
Ila tunapitia kilabuni kwanza.
Ah, wewe. Kilabuni. Yaani hapa mguu wako mguu wangu, mguu wako mguu wangu. Leo tufanye kazi hii.
Mambo gani hayo baba?
Sasa Mwajuma, kati ya sisi na wewe nani asionekana?
Sasa mimi dadangu hata nyumbani hutaki kuja.
Wewe ndio nikulaumu. Imefikia tu mpaka nanifariji ifi yangu. Umekata kabisa mguu kuja nyumbani.
Ni kazi zinambana.
Wifi, hakuna kazi wala nini. Huyu ni mzito, sio kazi wala nini. Twenzetu kisimani. Muda mwenzetu ashachota maji. Twenzetu.
Nenda wifi yangu ndio.
Ila jitahidi bwana uje unitembelee ndugu yangu.
Lakini uje nyumbani.
Mimi nitakuja usijali. Kuja nitakuja lakini nawe kuja. Ukija tu wewe na mimi nitakuja.
Kila siku namwacha mnyonge.
Umenifundisha mwenyewe kuhesabu. Sasa nimwambie ona wewe ndio unazaliwa nalo hili swala. Sasa ngoja uone.
Lakini Sabina, mimi kuna jambo kidogo nataka tutete. Unajua tangia Tony aende mjini ni muda mrefu. Sasa upweke na unyonge uliokuwa nao hapa, mimi ndo mtu wako wa karibu. Unaona? Sasa Kidogo ni kwa kuna jambo nataka niliweke sawa hapa. Unajua umri unaenda Sabrina, na wewe umeshakuwa mtu mzima sasa. Kwa mfano, atokea mtu akahitaji kuwa na wewe, kuoa.
Mimi hapana, bado.
Wewe umekuwa
Nisikilize Nyauli. Yaani bado sijafikia hatua hiyo kabisa.
sawa, lakini unajua unaweza ukakataa afu hujamjua mtu mwenyewe ambaye anataka kuoa wewe, labda unaweza ukavutiwa na mtu kupitia yani mwenyewe tu alivyo, anaweza kukuvutia ukakubali hata kama uko kwenye mipango.
Siwezi kabisa.
Sabrina, kiukweli kabisa, unajua ulikuwa unalalamika sana pale nyumbani peke yako unalalamika bwana, hivi bwana hivi hivi. Sasa nimefikiria jambo nikaona ili tusifanye makosa na mimi nisimnyime moyo wangu kitu anachokitaka. Kiukweli Sabrina, mimi nataka nikuchukue wewe nikuweke ndani. Yaani hata kaka yako akija akikuta upo na mimi, kwa sababu safi sana, dada hajaamua kupoteza hapa, kachukua tu.
Wewe Nyauli wewe. Nisikilize Nyauli. Mimi sio mjinga. Si umenielewa? Hivi kitu unachoongea unajifikiria kweli au unaongea tu?
Hili jambo nilifikiria, sio kama nimeropoka tu.
Nisikilize Nyauli. Hivi Nyauli, mimi si kama dadako.
Kama
Inafikia hatua unasemaje?
sawa.
Inafikia hatua wewe kunitamkia mimi maneno hayo? Nisikilize Nyauli. Sahau katika moyo wako kwamba mimi nitakuja kukubali kuwa na wewe. Si umenielewa? Kuanzia leo hapa hakuna solo, hakuna ninaomba uondoke.
Sabrina, hebu subiria basi, taratibu.
Naomba uondoke Nyauli bwana. Taratibu kitu gani?
Taratibu.
Taratibu nini? Naomba uondoke.
Sasa kwani mimi kukupenda wewe kuna makosa jamani?
Nisikilize Nyauli. Naomba uondoke.
Wapi sasa basi tulimalize hili Sabrina.
Tulimaliza lipi?
Hebu nakuachia muda ulifikirie.
Lipi la kulimaliza? Hivi nachoongea unielewi eh? Usikae ukajipa moyo ukasubiri kwamba Sabrina atanipa jibu. Haiwezekani mimi kuwa na wewe. Usifikirie na wala usizani. Si umenielewa? Naomba uondoke. Mimi nakuheshimu kama kakaangu. Haitatokea hata siku hii moja mimi kuwa na wewe. Nyauli, kwanza naomba hili solo tuachane nalo, naomba uondoke. Naomba uondoke Nyauli, niache. Kwa sababu wewe ni mpumbavu.
Sawa basi tuendelee.
Uendelee na nini? Utaendelea na nini hapo? Sicheze tena solo. Naomba uondoke.
Muda kuongea ukweli.
Hivi Nyauli, naona unielewi wewe. Mimi nitakutandika na hizi solo pumbavu wewe.
Lakini Sabrina, mimi nataka nikustiri wewe.
Nyauli.
Eh?
Hivyo mbona usikiwe? Pumbavu mkubwa wewe. Unanichukuliaje mimi wewe? Wewe unaletea ujinga hapa eh? Sasa nikuone siku moja uje tena hapa. Utanitambua kwa sababu akili huna. Wewe unafikia tu kunitamkia mimi maneno kama hayo.
Unajua kabisa pale nyumbani pale mama unamjua kabisa alivyo yule. Alafu nao kuja hapa unachelewa. Mimi nimekuja hapa muda kama nimekaa nimekusubiri wewe mpaka basi.
Acha mambo yako na niambie.
Mimi mwana kusema kweli nimechoka. Nimechoka na mambo ninayofanyia hapa kijijini. Tena nimechoka, amenifika hapa mpaka sasa hivi naomba acha niongee.
Mambo gani ambayo unafanyia hapa kijijini mpenzi wangu?
Si yule rafiki yako yule
Rafiki yangu gani?
mwenye midevu.
Na marafiki wengi pale kijiweni mwenye midevu.
Yule linyauli yule ananisumbua kama nini, kila siku ananisumbua, ananitaka mimi, ananitongoza kila siku. Hajui kama mimi ni mchumba wa rafiki yake.
Nyauli amekutongoza wewe mpenzi wangu. Hivi Nyauli ananitakia nini mimi? Ina maana Nyauli hajui kama wewe na mimi tuko vipi? Au Nyauli ananitakia nini mimi hapa kijijini? Na kwa nini anafanya vitu kama hivi? Sasa sikiza nikwambie kitu kimoja. Kitu nitakachoenda kumfanyia Nyauli, atajua mimi ni nani. Kwa sababu hawezi kunifanyia mimi vitu vya kijinga namna hii. Hajui kama wewe nani wangu. Sikia nikwambie kitu kimoja. Nenda kachote maji. Namfuata kijiweni Nyauli. Nitakachoenda kumfanya.
Wenyewe. Mwavuli.
Wewe Nyauli, Nyauli unataka nini
Wewe dogo, sikiliza dogo.
Nini Nyauli?
Wewe vipi?
Sasa ongea sasa, haiwezekani Nyauli akamfuate mchumbangu akamtongoze.
Sasa hilo Huyu si mshamba
Cha ajabu nini hapa?
Sio ajabu.
huyu.
Sio ajabu.
Huyu
Mtanipiga mtaniua, mtanipiga mtaniua. Mtaniua kwa sababu ya Mwajuma
Nyauli.
Wewe bwana.
Huyu mimi huyu na huyu.
Hata akitaka ni mume kake sakate mgomba weke ndani.
Naomba niache. Pozi na kuheshimu.
Tulia basi mwanangu.
Pozi na kuheshimu. Naomba niache.
Wewe umezaliwa naye.
Vitu vingine angalieni basi.
Wewe mwanangu hapa.
Wewe sikiliza, mwache alete umbulichi wake hapo. Mwache. Hujui Mwajuma nimetoka naye mbali. Hapa anatushia 60 kisha mwanangu hapa hujui. Yaani watu tumekaa tuna mambo yetu tunapiga story hapa. Unajua hujui nimetoka naye wapi? Wewe nenda bwana. Na nitakufanya mtu kibaya. Wewe nenda. Ila fresh. Mwambieni. Nyauli.
Ondoka bwana.
Unajua wewe mpeleke bwana. Unajua tutakuzingua wewe.
Mshamba huyo, mshamba wa nani? Sasa kama anataka demu akajeke sakate mgomba wake ndani.
Mdogo kwa bwaga ana lolote.
Mshamba huyo.
Ila Nyauli, tatizo lako nao umezidi sana. Yaani hata mke dada wa mshikaji mchumba wake unataka kumchukulia bwana.
Alafu nashangaa mimi wananihofia mimi sina sumu. Watu wenyewe nawafuata hawanikubali wala nini.
Angalia Nyauli mwanangu. Nyauli.
Sawa. Sumu yeye ananihofia nini sasa?
Nyauli. Punguza, utakuja kupasuka mwanangu. Nyauli.
Naona unatakata kama upo mjini vile. Au ndugu yangu wa chochote kitu ambacho analeta.
Nyauli, uache hata utani.
So utani, yani unapendeza sana unavyowaka. Unapendeza sana kwa kweli. Bwana ni kitu gani shemeji? Unajua ndugu yangu yupo mjini huko muda mrefu sana.
Sana.
Sana. Yaani mpaka nafikia hatua sasa huyu atakuja kwanza. Mimi kuna jambo nilikuwa nafikiria shemeji. Mimi nataka niweke sawa jambo moja hapa kuhusu vilosheni losheni.
Kumfuata.
Yaani maana yangu mimi kufuatwa tafatwa, ila kwanza tuliweke ili hapa sawa. Sikiliza shemeji. Mimi kuhusu hizi huduma ndogo ndogo kwako, vilosheni losheni hivi vinini, mimi nitakuwa najitolea. Naona shemeji, nitakuwa nakupa wewe. Ila maana yangu kubwa ambayo inamaanisha ni kitu kimoja. Shemeji, mimi nataka tu kwenye mahusiano.
Yaani Nyauli. Yaani utani hujaacha. Ndio maana nakwambia shemeji yangu wewe utani mwingi. Hebu Nyauli acha basi.
Hamna shemeji Ashura. Yaani swala mimi nimezamilia. Mimi sitaki kuchezea hili. Sitaki kukupa uchumba hewa. Yaani mimi uchumba na ndoa ndani. Tumemaliza, si uchumba hewa. Unakaje muda mrefu mtu upo huko una mtu akija kurudi kaoa mtu anavaa vinguo mpaka
Inatosha, inatosha Nyauli. Inatosha. Yaani mimi nilijua umenisimamishia jambo la maana la kumfuata Toni. Wewe unaweza ukafikia kunitongoza mimi? Nasimama hapa kumbe na kusikiliza upumbavu wako Nyauli.
Sawa shemeji, kwani tatizo hapa liko wapi?
Sasa mbona unaniita shemeji afu unanitongoza?
Nani Ashura?
Nyauli, kuanzia leo sitaki nikuone umenisimamisha, sitaki salamu yako, sitaki nini, umenisikia? Mimi shemeji yako na nitabaki kuwa shemeji yako, siwezi kuwa na mtu kama wewe kwanza.
Ashura. Ashura. Wewe unataka ufe na utamu wako kama mwagubu polini. Unataka umweke ndani anakaa na uchumba hewa. Kaa na uchumba wako hewa. Na hakuna kipi hapo tena. Wewe hakuna cha ndoa hapo, upati kitu.
Alafu leo kwani umekuwa mvivu? Yaani nimedamka na kimvua kile cha asubuhi kwenda mtoni.
Kweli?
Yaani kimvua kile chote kimeniisha mwilini.
Kwa kweli pole yako.
Wakati naenda mtoni si nikakutana na Nyauli.
Shemeji yako au kwe? Mastori gani hao wanaume?
Manake unanichekesha unavyoniambia shemeji yako au kweli.
Kwani siri? Kuna ambaye hajui kama wewe shemeji yako hapa kijijini?
Unajua Nyauli kabadilika.
Kanyoa ndevu zake sasa hivi.
Bora angenyoa kidogo na hisi akili angekuwa nazo wifi.
Nini? Nyauli wa kumtaka mie?
Tena hata mradi.
Yaani ulivyoniambia hivyo wifi, nimechoka kabisa.
Lazima uchoke. Mimi mwenyewe nilichoka.
Sijachoka kwa yako, ila nimechoka na kwa yangu pia shoga yangu.
Una nini?
Sikia. Nyauli jana usiku kaja nyumbani. Umeelewa? Kaja nyumbani kwa sababu ni kawaida yetu nini kucheza story.
Shosti vipi?
Safi vipi?
Safi.
Vipi mbona furaha?
Habari
Hamna.
kawaida.
Leo mmenikumbuka.
Mimi wako
Kama Yeye anakuja usiku lakini akawahi kurudi. Umeona? Kaanza mada zake. Sabrina nakupenda. Umeona? Sabrina nakupenda hata kama Tony akirudi aje akute mimi na wewe tupo katika mahusiano. Na ikiwezekana kakako akifika tu siku yoyote muda wote na saa yoyote tufunge ndoa mimi na wewe. Nikamwambia mimi Nyauli huyo huyo unamjua wewe.
Nyauli huyu Nyauli kakutongoza wewe?
Ndio nakwambia.
Hivi huyu mkaka yukoje?
Wewe madogo. Sasa sikia, sio
Mimi mwenyewe ninavyokuambia kanitongoza.
hata wewe.
Ndio.
Hivi Nyauli anatutafutia kitu gani? Pia hata huyu katakwa.
Wewe. Hivi huyu anataka aje atongoze na vizee?
Ndio maana yake. Kwa sababu atatongoza vijana wote.
Nimechoka makubwa. Unajua nimechoka?
Sikilizeni. Naona hapa tunapoteza muda. Cha msingi, bila huyu kumfuata na kumpa onyo, kumtia aibu mbele za watu, hatuache tabia yake.
La maana ulosema. Hilo.
Mnaonaje tumfuate?
Unajua nimechoka. Tena na wewe wifi yangu.
Jamani.
Mwisho wa siku atakuja kutongoza vizee.
Umeona eh? Wifi, kwani tunapoteza muda? Mimi hapa nishakula, sina kazi yote hapa nyumbani. Tuondoke kwa sababu akili hana.
Twendeni. Yaani utaenda kumkomesha.
Tunaenda kumfungia kazi. Sababu akili hana.
Mbona atatutambua leo tutakachomfanya.
Tunaenda nyumbani kwake. Tunamfuata kwake, ufikiri tutampata wapi sasa?
Ila yaani tunakomesha kibaba. Tumekubamba wa kijiji.
Tumekubamba fataki wa kijiji. Wewe fataki, nilikuwa nakuheshimu kama kakaangu.
Angalia
Unanitamkia mimi maneno ya kishenzi?
hata mimi umenitongoza kizingo kuheshimu kama kakaangu pia.
Hivi ujisikia aibu? Hata mimi ukanitongoza.
Muangalie kwanza.
Lini? Hivi utaiacha lini? Unataka nini wewe? Mwanaume jamani, nyie.
Tunakuua.
Hili tutakuwa nafanya mambo yangu wewe njoo zako. Ila!
Sasa umependeza.
Kweli?
Mjini kumekufaa sana.
Mjini kuzuri.
Tunaenda wote.
Usijali. Kwa hilo tu.
Tunaenda wote.
Usijali ndugu yangu.
Aisee umependeza sana.
Asante sana. Sasa wewe unaelekea wapi?
Mimi naenda kwa mama nani huyu hapa nyuma hapa. Alinipa maagizo kwamba jana kuna miraba kwa hiyo nataka nikamchukulie.
Sasa naomba kwanza twende huko kwanza nyumbani. Sawa? Alafu tuzungumze kidogo. Baada ya hapo basi utaenda huko.
Nyumbani kwa nini?
Tuongee kwanza kidogo. Sio tena ndugu yangu muda mrefu.
Basi ngoja mimi nikamsikize mama. Alafu nikitoka tu narudi kwa nani.
Naomba fanya kila njia jioni uje basi.
Sawa, mimi nikirudi tu huko kwa mama nikitoka tu lazima niingie nyumbani. Yaani mimi na wewe leo mimi na wewe.
Basi poa.
Aisee. Tony huyo.
Shauri.
Eh.
Basi poa. Sabrina. Vipi dada?
Ni wewe kaka.
Ndio mimi. Mzima.
Mimi mzima.
Ndio mimi.
Ni safari ya kuacha siende.
Yaani mama, kuna habari mpya.
Habari gani hiyo mwanangu?
Nimetoka huko nimekutana na Tony.
Tony.
Tony karudi leo kutoka mjini. Kapendeza huyo. Yaani mama Tony yule unamjua yeye tofauti na sasa hivi. Yaani sasa hivi karudi kapendeza. Kakumisha hivi kasema atakuja kukusalimia huko huko shangazi yake aje mwala mwase.
Haya, tunamsubiri aje mwana mwase sijui aje kwa kwesi, tunamsubiri aje.
Haya, mimi nipo zangu ndani.
Haya.
Shangazi. Shangazi.
Karibu.
Asante shangazi. Shikamoo.
Marahaba, vipi za huko?
Salama za hapa.
Salama za utokako.
Salama shangazi yangu.
Ngoja niteremke kaka.
Haya. Haya, asante shangazi. Haya.
Karibu baba ukae.
Haya.
Karibu sana mwanangu.
Haya, asante.
Za mjini huko.
Huko mjini kwema tu shangazi yangu.
Ah, umependeza kweli baba.
Kweli? Asante sana shangazi.
Nguo ndo anavaga vile Diamond. Diamond eh.
Ndio hizi hizi shangazi.
Ah, umependeza sana. Karibu bwana.
Sawa. Asante. Mwajuma yuko wapi?
Mwajuma hayupo, si unajua dada yako tena yuko kwenye mizunguko yake.
Ah. Sawa. Ah, sawa. Nilikutana naye lakini njiani. Sasa kuna zawadi hizi hapa shangazi yangu nimekuletea shangazi yangu.
Eh, baba. Asante mwanangu. Asante, Mwenyezi Mungu akujalie akuletea mihela mwa mwa mwa.
Kweli eh?
Asante baba, asante sana.
Basi mimi naenda. Kwa hiyo baadaye shangazi tutaonana.
Haya, karibu bwana.
Haya, tutaonana baadaye.
Haya haya.
Haya shangazi.
Eti zawadi. Zawadi mbele ya zawadi, zawadi hizi. Huyu eti katoka mjini eti analetea zawadi. Sasa hivi vizawadi zawadi vyake hivi ndo nitamkomesha.
Sasa mbona unaongea peke yako?
Si kakako Kibwengo aliotoka mjini huyo.
Ah, Katoni.
Sasa kumbe eti zawadi kaniletea zawadi. Hivyo ndo vitamkomesha.
Zawadi. Kaleta zawadi.
Ndiyo zawadi.
Zawadi gani?
Sikaleta kitenge, dira na vindala.
Hey, yani hilo dila mama la kwangu.
Yaani sasa hilo dira ndo nitakalomkomesha nalo hilo.
Mama.
Mama, kama alikulia mjini atakunya kijijini. Mimi ndo binti Mashaka mwingine photocopy. Sina mashaka mimi.
Kwa kweli. Sasa mimi nakwambiaje? Kwanza kajisumu kuleta hizo zawadi zake hapa. Na hizo zawadi zake za sijui dila, sijui kitenge, sijui vindala. Yaani hizo hizo tunazomkomeshea.
Haya, mimi naenda zangu kuchota maji basi.
Haya.
Yaani huyu, yaani huyu mbona huyu kaniroga mwenyewe.
Hey, lazima tumkomeshe.
Salama mama, shikamoo.
Marahaba, hali vipi?
Salama, habari za hapa?
Nzuri tu wewe.
Salama tu mama.
Jongoo na mti wake. Kila tukiangalia labda anatokea huku wapi?
Jali mama.
Jamani, karibu sana babangu, karibu.
Haya, asante.
Ashura! Ashura!
Be mama.
Njoo kuna mgeni. Lakini huko ulikotoka salama baba.
Uko salama kabisa mama.
We Ashura we.
Nakuja hivyo.
Unachofanya ndani nini mwanangu? Nakwambia kuna mgeni. Kitu gani unachokifanya huko ndani? Karibu.
Haya mama, asante.
Haya, niko jikoni kidogo.
Haya mama.
Haya baba.
Vipi?
Safi. Umependeza.
Kweli? Asante.
Karibu mwaya.
Haya, asante. Asante sana.
Umenisusa.
Usijali. Mimi nirudi kwa ajili yako. Sasa mimi nimepita mara moja kuwaona, ila muda huu kuna sehemu moja nataka niende kwanza, ila jioni nitarudi, tutaongea vizuri. Sawa?
Umeshaanza.
Nini tena?
Unajua toka umeondoka muda gani eh? Tony.
Anajua, najua.
Sasa mbona una haraka hivi?
Ila mimi si nipo nisharudi. Nitakuja, tutakaa chini, tutazungumza vizuri basi.
Mama. Mama.
Mwanangu.
Mama, mimi nimepitia hapa kuwaona mara moja.
Ndiyo mwanangu.
Kuna sehemu naenda. Kwa hiyo nitarudi tena jioni tutaongea vizuri.
Sasa unaenda bila kula mwanangu, ungesubiri nikusongee ugali kidogo ule.
Ah, mama sijali, tayari chakula.
Jamani.
Kweli mama sijali.
Haya mwanangu.
Haya mama.
Haya, karibu sana.
Kwa hiyo haya baadaye nitakuja.
Karibu sana babangu. Haya baba, karibu.
Haya mama.
Karibu. Haya mwanangu.
Gari yenyewe hivi na njia yake special. Baba.
Si ndio na special na ng'ombe.
Iko na Bangala kule nadanganya ile. Wewe unajua ile, unajua ile mwendo kasi. Unajua mwendo kasi. Iko napiga na vipi mwendo?
Nini wewe?
Iko nadanganya wewe. Iko unajua nini ile? Hakuna kujua ile mwendo kasi wewe.
Wewe nalijua mwendokasi na wewe na nini na unajua nini wewe?
Bangala hata uongo wewe. Iko nadanganya eti nasema mwendo kasi najua.
Wewe unaishi kwenye ming'ombe huko leo.
Wenyewe naokota porini wewe.
Leo hii uje ushindane na
Mimi nachoshangaa kwanza nyie mnachokibishania tayari Tony kashaelezea gari ya mwendo.
Kwanza muulize. Mimi nataka niulize Bangala mjini kaenda lini?
Iko naenda mjini wapi?
Hapo.
Ina
Ngoja subiri kwambieni, ngojeni kwanza tusende mbali. Lete kiatu.
Kila siku nadanganya.
Hebu oneni kwanza, angalieni kiatu. Hata kiatu cha sikukuu hajui kununua.
Yaani
unadanganya, umeenda mjini saa ngapi wewe?
Yaani cha kushangaza Cha kushangaza huyu mjini kaenda lini wakati anashindia yebo yebo kama hivi?
nini?
Hata kiatu tena
Pombe kuliko yaani Mungu jamaa wewe. Joni
Hebu ngoja Tony awaelezee vizuri.
Umesikia? Kule mjini zile pale gari zipo barabara yake special kabisa.
Nini? Si ndio na special
Najua ni nasema special hii boya hii.
Nini?
Nini sasa
barabara zake zenyewe?
Sio nguo nazosema wewe.
Barabara zake zenyewe kabisa yani.
Kupita magari.
Zenyewe. Barabara
za kupita yale magari ya mwendo.
Za juu hivi. Za juu.
Tony. Ngojeni jamani Tony. Mimi niko na kitu kimoja. Unajua umetoka huko kijijini umeenda mjini. Na huku umemwacha mke wako ambaye ni mchumba wako. Je, umepata mchumba mwingine mjini?
Alafu Jaribu. Alivyokuja kule mjini.
Ndio nashangaa
na hilo.
Iko nadanganya. Iko
Wewe nini wewe unapenda mama mkubwa wewe?
Kinyama nyama cha nigere, kinyama nyama cha nigere, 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 nigere,
Nyama nyama cha nyama nyama cha nyama nyama cha nyama nyama cha nyama nyama cha.
Nawasikiliza, nawasikiliza. Yombaga yombaga, nakusikilizaga. Sema.
Mkuu, nimekuja mkuu, unisaidie.
Ndio.
Kuna mwanangu mtoto wa kakaangu katoka mjini, karudi na hela sana. Mkuu, unisaidie tumtoe.
Kwa kweli wewe mama unanishangaza sana. Wewe inatakiwa upambane na hali yako, usipambane na hali ya mwenzio. Yule kijana wako ameenda mjini, amekuja na hela. Wewe kinachokuuma nini? Ha? Ile ni maendeleo yake. Ha? Hayo ni maendeleo au sio jamani?
Mkuu, naomba tusaidie mimi na mamangu. Tusaidie.
Kwa kuwa mmeomba, nitawasaidia. Nitakupa kijana huyu na huyo na wewe mkamlete sasa hivi. Kalo huyu chini hapo. Nigele kinyama cha. Nigele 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 Nigele
Kinyama nyama cha. Kinyama nyama cha. Kinyama nyama cha. Nyama nyama cha. Nyama nyama cha. Nyama nyama cha.
Nigele Nigele.
Nyama nyama cha.
Mlete mlete. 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 Mlete mlete.
Kwa nini mkuu?
Nimesema hivi, mrudishe. Huwa nikiongea mara moja sirudi tena. Sawa? Mmenisikia? Ah, mchukue. Peleka huko. Toa hapa. Kuja kunijaribu mimi? Ha? Sikia nini niwaambie. Huyu mama huyu anakuja kunijaribu mimi. Nileleke kinyamanyama changu, nigage kinyamanyama changu, nigele.
Mpaka sasa hivi mkuu kama hivyo jana katukatalia yule mtu tusimtoe
Mwanangu mkuu ana magere. Tunamchukua wenyewe. Alafu tunampelekea kule kule. Wenyewe tunamchukua mwanangu. Yes, kashindo.
Alafu nashangaa yule si mkuu anashindwaje sasa kufanya jambo kama hilo?
Naona gere. Umemsikia jana maneno alikuwa anaongea? Eti yo aje alete maendeleo kijijini. Kijijini maendeleo gani? Hivi aje nitie aibu hapa. Kwanza mwanangu, wachawi na hela wapi na wapi? Wachawi na hela wapi na wapi mwanangu? Eh? Tunamzukula, tunampelekea. Vivu na vichi zitaeleweka huko huko.
Yule atakuwa anatuonea gere kweli. Kwa sababu yeye mbona anayo misukule 7? Sisi hata mmoja.
Tunampelekea huko huko. Itaeleweka.
Tena hapa natamani muda uende haraka haraka.
Yaani mwanangu wewe nakupenda, unajua vile
Nini mmekuja tena na huyu mtu? Wakati mkuu alishamkataa.
kelele wewe, acha kimbelembele. Inakuhusu?
Hivi hao wenzao wakaa kimya unaona faida kukaa kimya. Unajifanya sana kilopoalopo.
Akija msinihusishe.
Funga domo lako.
Mkuu alishasema msije naye hapa. Sasa badala ikitokea msijihusishe.
Wewe haikuhusu. Niachie mimi, ngoja mkuu aje. Kimbelembele tu.
Sasa msijihusishe, mtaona balaa lake.
Nyamaza, wenzao nyamaza. Unaona wanafaidi kunyamaza, wewe ndio kilopoalopo. Kaa kimya wewe.
Alishamkataa. Mkuu alishamkataa. Sasa ngoja aje, mtaona balaa lake.
Funga domo lako.
Naona mnabishana tu. Niko hapo nawasikia tu, mnabishana tu, makelele tu. Hiki kilinge kimekuwa cha watu wa kubishana bishana, si ndio? We mama wewe, we mama wewe, we mama wewe. Unanitafuta nini? Nimekwambia kwamba huyu mtu huyu simtaki hapa katika kilinge changu. Amekuja kutafuta nini? Wewe nayo nayomba gageke nalemaga umsole yono huyo mtu umpeleke kono koko nene nalemaga hana.
Ah, mkuu, mambo mangapi tumefanya mkuu? Mimi na wewe mkuu. Aka kajambo kadogo tu unashindwa kunisaidia mkuu. Nisaidie mkuu.
Nimesema hivi, siwezi kukusaidia. Kwanza umeshakiuka masharti ya kilinge hiki. Nasema hivi, huyu mtu huyu mumchukue mumpeleke unavyotaka wewe. Mimi hapa kwangu simtaki. Wewe unaelewa kwa nini mimi nilikataa? Kwa nini nilikataa kukusaidia?
Hapana mkuu.
Huyu mtu huyu ana mizimu mikali. Tena hiyo mizimu itakuja kuwasumbueni. Sasa mimi nasema hivi, huyu mtu simtaki hapa katika kilinge changu. Mumchukue mumrudishe.
Mkuu.
We kijana wewe.
Ndio mkuu.
Mvue vyao na mtoto wake umtoe.
Mkuu, tusamee.
Mkuu tusaidie mkuu, tusamee mkuu.
Naomba utusamee.
Sitaki kabisa masiala. Na alema kadere nikahaile kabisa masiala.
Mkuu, tusamee. Mkuu, naomba utusaidie mkuu.
Unaleta masiala.
Naomba tuonekane amani kijijini sisi itakuwa.
Masiala katika kilinge changu hiki. Kilinge changu hiki mimi nilikotoka nacho wewe unajua. Chimbuko ya hili kilinge hili kilinge hili unalijua wewe. Umelikuta tu ile kilinge hapa. Tumekukaribisha tu. Sisi kwanza hatukujui. Wewe umekuja tu hapa kutaka msaada na mimi nikakusaidia. Sasa wewe unataka kujifanya kwamba unipande mimi kichwani. Sasa nimesema chukua hilo jitu lako hilo ulipeleke huko huko. Tena uondoke na mtoto wako. Siwataki hapa. Ondokeni.
Lakini mkuu, si unajua mkuu siwezi kumrudisha tena mkuu. Eh? Nisaidie mkuu.
Nimesema hivi, siwezi kukusaidia. Siwezi kukusaidia, mchukue mpeleke. Imama lene likuigwagwa nayombaga nalemaga nalemaga lila nalemaga nalemaga lele nikomale kele nele limayo nukuli twene nene nukuli tula ikombola bebe. Hey, bebe bebe unibona shane session nene. Hey bebe bebe mayo bebe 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 ulo nuko wana hana ha nuko tula likombola lene lo uja ukayombaga na.
Lakini mama,
Lakini nini? Lakini nini?
Anaweza kupata matatizo huko alipo. Au sisi tunaweza kupata matatizo hapa kijijini tukaja kugundulika kama sisi ndio tuliofanyia hivi.
Achana naye. Mbona unakaa unamwaza mwaza? Mwache, si tumemwacha huko polini. Ataliwa na wanyama wakali, kama sio wanyama wakali atakufa na njaa, atalishwa na nani huko polini? Acha kuwazawaza vitu visivyokuwa na maana bwana, wewe vipi? Achana na mambo hayo bwana.
Ashura mwanangu, uwe na moyo.
Kwani vipi mama?
Umekula?
Mama, vipi mbona unaniulizia hivyo hapa nje?
Mwanangu, uwe na moyo wa kupima mama.
Kwani mama kuna nini? Mbona unanichanganya eh? Kuna nini?
Tony amefariki mwanangu.
Nani? Tony, mpenzi wangu mimi. Tony mama. Mama, haiwezekani. Ashura! Ashura! Kila mtu amemzoea hapa, hatuna cha kufanya. Basi mwanangu, hatuna cha kufanya ndugu yangu. Basi sawa, najua kama inauma. Jaribu hata kujikaza ukanyamaza. Nalijua hilo. Japo jua, lakini jaribu hata kujikaza hata kidogo.
Basi mwanangu, nyamaza. Sabina, ngoma yako hii mama. Nenda mtoni lakini umkumbuke kakao. Basi utakuwa wawili wenyewe. Pole mwanangu. Pole.
Sisi ndio vijana hapa tufuatilie kwa makini. Tusikubali.
Tusikubali vipi ndugu yako? Ndugu yako
Itafanya itakuwa zamu yetu sasa itafanya.
Hapa kuna kitu.
Mimi nataka nihisi kitu kidogo hivyo. Huyu kama vile kama vile kanaelewa, kubwa
kama anajua labda.
Rafiki, hii ni jana nimetoka kuiona hii rafiki.
Wala kabisa. Jana tulikuwa naye. Kweli kabisa.
Ile jamaa imegoma. Na kwa ile jamaa hii inakuja inawapa watoto pipi. Hii iko safi.
Afu unakuwa na kelele cha kuongea hapo mwenyekiti huyu.
Niko nasema mimi na kelele.
Hivyo una nini?
Mimi na kelele. Inasumbua. Inasumbua nataka naisha vurugu.
Nini sasa na? Oya, sikilizeni. Kweli kweli mwenyekiti. Utulie nawe nini? Mimi sasa tuko pole.
Sana. Sielewi kakaangu yuko wapi. Kwa sababu juzi juzi amerudi kutoka mjini. Asubuhi naamka kakaangu amefariki. Inaniuma sana shangazi.
Mwanangu, hii ni mipango ya Mungu. Sisi tumempenda na Mungu kampenda zaidi. Usilie mwanangu.
Sabina dadangu, usiongee hivyo. Kuongea hivyo unakuwa kama unakufuru. Kumbuka huu msiba ni wa kwetu wote. Tunachotakiwa tu kujua sasa hivi kwamba ni mipango ya Mungu tu.
Kweli najua Mungu amempenda, lakini kumbuka hajaumwa Tony. Yaani hajaumwa, bora angeumwa tu muuguzi. Tony kaenda kuniacha hivi.
Wifi,
Tony kaniacha peke yangu.
ukiongea hivyo unaniumiza sana. Inaniuma sana wifi. Inaniuma sana wifi. Usiongee sana wifi. Naumia sana wifi. Sina la kufanya. Nabaki peke yangu Sabina mimi.
Lolote cheza sasa. Wewe kaangalia karata yangu.
Yaani mimi sinakwambia mimi najua.
Yaani asubuhi.
Mimi noma. Karibu.
Nini? Mbona sio ile? Nini hesabu ya nini hapo? Hesabu.
Mimi nakwambia nyie, hamniwezi.
Mimi nimelala cheza.
Hapo hiyo.
Totoni.